Mama bwana alivyokuja mjini alituletea salamu mpya, na mimi sina budi kuitumia salamu hiyo na kusalimu wewe mtazamaji wetu wa Mandai Online TV kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee kama hivi ambavyo mimi naendelea na kazi hii. Najua na wewe kazi yako ambayo uko nayo hapo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, timiza wajibu wako, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu pale ambapo tunaziachilia. Hautopitwa na mastori ya mjini, lakini habari, uchambuzi wa magazeti na mengi zaidi utayapata hapo. Lakini ili uweze kuwa kwenye familia yetu karibu zaidi, hakikisha kwamba unatufuatilia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, na maanisha Facebook tunatumia Mandai TV, lakini kule mjini Instagram tunatumia Mandai_TV. Na story ambayo mimi leo nataka nipige na wewe nikujuze na wewe ukae uifahamu, inatoka mjini Instagram ambapo inamhusu mwanadada Irene Uwoya ambaye huyu ni malikia wa muda mrefu sana kwenye tasnia ya uigizaji, yani sanaa ya maigizo. Kibongobongo tumezoea kuita Bongo Movie. Mama huyu ambaye amekuwa kwenye vichwa vya habari hivi karibuni baada ya kumtimizia moja kati ya jukumu muhimu sana katika dini ya Kikristo, hasa kwa dhehebu la Roman Katoliki, kijana wake ambaye alipata komnio, akafanya sherehe kubwa sana, aliwaalika mastaa wenzake wengi sana, alafu mambo yakaenda vizuri kabisa, mizawadi ikatolewa. Sasa stori kubwa ambayo mimi leo nimeamua kukuletea kutoka kwa mwanadada Irene Uwoya, star wa Bongo Movie, mwanadada ambaye kila wakati aishi kutoka kwenye vinywa vya wanazengwe kutokana na matukio yake ya hapa na pale. Ana matukio mengi lakini akipiga mshindo wanaenda. Sasa stori hii bwana inatoka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ujumbe mrefu sana, bonge moja la gazeti, bonge moja la kaunta buku. Ujumbe ni zaidi ya ule mkeka ambao mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliutandika na akawaambia wakuu wa wilaya, unakuja mkeka mkubwa zaidi. Sasa huu mkeka ni mkubwa sana. Acha nisikupotezee wakati wako, nikujuze kile ambacho Uwoya amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukurasa wa Instagram wa Uwoya ambao una wafuatiliaji ama marafiki ambao wapo kwenye ukurasa huu, waliomfollow ni 5,600,000. Utafahamu kwamba ana ukubwa kiasi gani. Ujumbe unasomeka hivi: Wabongo punguzeni roho mbaya, haitawasaidia kitu. Mtu akikuzidi kubali, huyu kanizidi, acha kutafuta kasoro, hazina kichwa wala miguu. Wengi wenu mnashindwa kufanikiwa sababu mpo bize kushusha wenzenu na kuwatafutia kasoro badala ya kujiombea mambo yako yaende. Baraka zako zipo kwa watu wanaokuombea. Sasa wewe toka uzaliwe huna zuri, unawazia wenzako vibaya, unatafuta kasoro za watu, huwezi fanikiwa maisha. Huo muda unaotumia kuchukia watu, embu muombe Mungu abadilishe maisha yako. Huwezi kupanda kwa kumshusha mwenzako, utabaki unalalamika tu, Mungu nimemkosea wapi? Kumbe roho yako mbaya ndiyo inakuponza. Jifunze kwa waliokuzidi, acha chuki za kijinga, hazitakusaidia, unapoteza muda na baraka zako. Ujumbe huo ameuandika mwanadada Malikia kutoka kiwanda cha Bongo Movie, Irene Uwoya. Sasa hatujajua kwamba Irene ujumbe huu amemlenga nani, lakini pia hatujajua kwamba je, Kuna kasoro kati yake na mtu mwingine ambaye kwenye ujumbe huu hajamuainisha. Ni dhahiri kwamba huenda jiwe hili akawa amelirusha gizani na likampata mtu yoyote. Sisi letu jicho, sikio, ili kuangalia na kusikia kitu gani ambacho kitaendelea, nani atajishuku, ujumbe utamgusa nani, na ukimgusa ataropoka. Lakini pia baada ya kutuma ujumbe huu ameungwa mkono na baadhi ya mastaa wakiwemo waigizaji wenzake, lakini mastaa wengine ambao wanafanya burudani kwa upande wa mziki. Mjasiriamali na mwimbaji wa kike mwanadada Official Shilole naye pia akaonesha kwamba ujumbe huu ameuelewa. Aliweka emoji ya kumpa tano, lakini pia akaleka emoji fulani pambe hivi. Irene Uwoya akareply, lakini Riyama Ally akasema hakika my queen, inaonekana wadada mastaa wameuelewa sana, si unajua wadada kazi zao. Lakini dada Irene nakupenda sana, sijui nikwambie nini. Huyu ni Gigi Mane, yeye ndo aliandika hivyo. Lakini komenti nyingine ambayo ni ya star iliyokuja hapa ni ya kwake Petit Mane wa Kuache. Yeye ameweka vimoji vya kumpongeza alafu akaandika fact, yani ukweli. Sasa huenda kuna siri nzito kati ya Irene Uwoya na baadhi ya wasanii wanaifahamu. Acha sisi tusikilizie mziki, tusikilizie huu mdundo, nani atacheza nao na biti. Jina langu ni B5_TZ, unanipata hivyo kupitia ukurasa wa Instagram. Lakini pia ili uweze kuwa na sisi karibu wanafamilia wenzako, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu. Ishi na sisi kule kupitia mitandao ya kijamii ambapo Facebook tunatumia Mandai TV na kule mjini Instagram ni Mandai underscore.